Hili lafaa, sawa, au mtumwa au mweka hazina wake ama mfanyakazi wake. Maana yake nini? Kama mfanyakazi wako ni mwaminifu, mkeo ni mwaminifu, kadhalika mtumwa wako ni mwaminifu, sawa. Kwa nini uipeleke sehemu nyingine? Kwa nini uipeleke sehemu nyingine ukawaruka hawa? Hapa Uislamu unatufundisha pia, kama wanaokuzunguka ni waaminifu, wenye haki ya kukutunzia wewe amana yako ni watu wanaokuzunguka kwanza, ni watu wanaokuzunguka. Ikiwa sasa kuna sababu ambazo zimejitokeza, mathalan ziko nje na uwezo wako, wakati huo Uislamu unakwambia la yajuzu, haifai an yudiaha inda ghairihi min ghairi udhrin, kwa mtu aliopewa sasa amana aweke yeye, haifai kwake kuchukua na yeye hiyo amana kumpelekea mtu mwingine kwamba bwana nihifadhie hii, isipokuwa kwa udhuru. Mimi nimekupa nishikie shilingi 10,000, wewe haifai kwako kuchukua hiyo 10,000 nilokupa mimi uniekee, wewe umpe nani? Mtu mwingine na yeye aweke, isipokuwa kwa udhuru wa nini? Wa kisheria. Wa amma liudhrin, ama kwa udhuru, kasafarin, kama vile mimi nimepewa amana nitunze, lakini nimepata safari na hii amana nilionayo siwezi kusafiri nayo. Mtu kakuletea gari yake, pikipiki yake, kadha, sio unaweza ukasafiri na baisikeli. Umepata safari, uenda Mwanza, uenda wapi, utachukua pikipiki usafiri nayo, kwa sababu nimekabidhiwa hii amana niende nayo pahala pote? Haiwezekani. Kwa hiyo ikiwa ni kwa udhuru kama vile safari au hudhuri mautin fajaizun, au mtu kufanya nini? Kuhudhuria msiba inafaa. Wa alaihi, na juu ya msingi huu, fa in audaaha inda alghairi biudhrin, ikiwa sasa wewe umepata dharura ukapeleka hiyo amana uliyokabidhiwa na mtu kwa mtu mwingine, kwa kuwa umeruhusiwa, una udhuru kupeleka kwa mtu mwingine, ulikumbuke na hili pia. Fatalafat, ukiipeleka hiyo amana kwa mtu mwingine kisha ikaharibika, ikafanya nini? Ikaharibika, sawa sawa ni kupotea au ni kadha, anasema lam yadhman, lam yadhman, hatolipa, hatofanya nini? Hatolipa. Wa in kana bighairi udhrin, lakini ikiwa umepeleka hiyo amana kwa mwingine pasina ya nini? Ya udhuru. Amana wewe umekabidhiwa na wewe ukachukua ukapeleka kwa mtu mwingine pasina ya udhuru wowote, dhaman, atafanyaje? Dhamina, atafanyaje? Atalipa. Litaaddihi wa tafritihi, kwa sababu ya kuiharibu na kuzembelea jambo hilo. Kwa maana mimi nilikukabidhi wewe na wewe hukuwa na udhuru wa kumpelekea mtu mwingine, lakini ukampelekea kwa basi utatakiwa ufanye nini? Ulipe. Si mmeelewa jamani haya mambo mawili? Sita, idha khafa almustauda, atakapoogopea yule alopewa amana, ala alwadia, juu ya amana alopewa, au arada safar, au akataka kusafiri, fa innahu yajibu alaihi, kisheria sasa inatakiwa na anawajibikiwa yeye, radduha ila sahibiha, kuirejesha kwa mmiliki wake, kuirejesha kwa mmiliki wake. Mtu kakupa amana na wewe sasa imefika hatua mazingira ni magumu, unaogopea kwamba hii amana inaweza ikapotea muda wowote kulingana na hali na mazingira ulionayo, mpo au umepatwa na safari, Wakati huo sheria inakuambia unaruhusiwa kumwita muhusika na mmiliki wa hiyo amana na uirejeshe kwake, au wakilihi, au mwakilishi wake, au mwakilishi wake. Fa in lam yajidhuma, ikiwa basi hato mpata muhusika wake au muwakilishi wake, fa innahu yahmiluha ma'ahu fi safar, hakika sheria inamwambia ataambatana nayo hiyo amana wapi? Safarini. Ikiwa inawezekana hiyo amana kuambatana nayo, ni kitu ambacho labda kinawezekana, utaambatana nayo kwenye safari, lakini kwa angalizo, idha kana dhalika ahfadhu laha, ikiwa kwamba kufanya hivyo ndiyo salama zaidi kwa hiyo amana uliopewa, kwamba hapa hakuna budi kama kumrejeshea mwenyewe au nisafiri nao na si vinginevyo. Na ikiwa basi hata kusafiri nayo haiwezekani, kusafiri nayo pia haiwezekani. Uislamu dini nzuri sana, anasema wa illa dafa'aha ila alhakim, na ikiwa haitowezekana kufanya hivyo, basi ataichukua ile amana ataipeleka kwa kiongozi. Ataipeleka kwa nani? Kwa kiongozi, kwa maana ataikabidhi kwenye mahakama. Jamani, hii ni amana ya fulani alinipatia, na mimi nimepatwa na safari, nimemtafuta yeye sijampata, pia nimetafuta mwakilishi wake sijafanya nini, sijampata. Kwa hiyo naomba niikabidhi kwa, ataikabidhi hiyo amana kwa nani? Kwenye mahakama. Fa in lam yatamakkan, angalia masharti haya. Kwanza moja, umepewa amana, kitu cha kwanza umepata safari au umeiogopea, umekuwa na wasiwasi, rejesha kwa mwenyewe. Mwenyewe hujampata, mwakilishi wake. Ikiwa umewakosa wote wawili, inawezekana kusafiri nayo, na ukisafiri nayo ndo salama zaidi, basi safiri nayo. Ikiwa haiwezekani, peleka wapi? Kwenye mahakama, kwa maana kwa kiongozi. Fa in lam yatamakkan, ikiwa basi hata uko mahakamani pia haifanyi nini, haikumwezekanikia yeye kufanya hivyo, au daaha inda man yathiqu bihi, ataichukua hiyo amana ataipeleka kwa ambaye anamwamini, kwa ambaye anafanya nini, anamwamini. Lianna, na hili lilifanyika kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, anasema lianna nabiyya sallallahu alayhi wasallama, kwa sababu Mtume sala na salamu ziwe juu yake, kabla alhijrati ila almadina, kabla ya kuhama kutoka Maka kwenda Madina, au da'al wadai'a li ummi Aymana radiyallahu anha, alichukua amana zote alizokabidhiwa na watu akamkabidhi Ummu Aiman, Allah awe radhi naye. Akachukua zile amana akamkabidhi nani? Ummu Aiman. Kwa sababu gani? Kwanza hapa tunafundishwa, ina maana Mtume hakuwapata wahusika, na kumbukeni ilikuwa ni safari ya ghafla, ni ya kujificha, ni hatarishi. Kwa angeanza pia kuchukua zile amana anarejesha kwa watu, Makuraishi huenda wangejua Muhammad ana nini, ana jambo anataka kulifanya. Kwa hiyo Mtume sallama hapa tunaona hakupata watu wake wahusika wala wawakilishi wake, na ilikuwa haiwezekani yeye kusafiri nazo kwa sababu ni safari ambayo ilikuwa ina hofu, muda wote anaweza kuvamiwa. Si umeelewa vizuri? Lakini pia Mtume sallallahu alaihi wasallama yeye ndo alikuwa ni kiongozi, yeye ndio nani? Kiongozi. Kwa hakukuwako mtu mwingine ambaye anaweza kwenda kufanya nini kama mahakama kukabidhi, umeelewa? Kwa sababu watu wakigombana na amana zao wanazileta kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama kama kiongozi. Kwa hapa Mtume sallallahu alaihi wasallama akatufundisha ambacho ndicho naye alikifanya, akazichukua zile amana akazipeleka pahala ambapo muhusika anamwamini.
ambaye ni Ummu Aiman. Kisha baada ya hapo, wa amara Aliyan, akamwamrisha nani? Ali bin Abi Talib an yaruddaha ila ahliha, kuzirejesha hizo amana wapi? Kwa wahusika. Ndio maana Mtume sasa alipohama Madina, alipohama Makka, miongoni mwa masahaba aliobaki ni nani? Ali bin Abi Talib. Miongoni mwa kazi zilizomfanya abakie ni kurejesha amana ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa amekabidhiwa. Anasema wakadhalika idha marida almustawda'u maradan makhufan, pia vile vile yule alopewa kutunza amana atakapougua maradhi ambayo yanaogopewa kwamba anaweza kupoteza maisha, anaweza kupoteza maisha. Wa indahu wada'i, na anazo amana za watu, fa innahu yajibu alaihi radduha ila ashabiha, ni wajibu kwake kuzirejesha kwa nani? Kwa wahusika wake. Fa in lam yatamakkan, ikiwa haitomyumkinikia yeye, haitomuwezekanikia yeye kuzirejesha kwa nani? Kwa wahusika wake, au daaha inda alhakim, atazichukua atazipeleka kwa kiongozi, atasema hizi ni amana ya fulani na fulani na fulani. Ikiwa basi na hilo haliwezekani, au inda man yathiqu bihi, au atazipeleka kwa mtu ambaye anafanya nini? Anamwamini. Bwana, hali yangu naiona na mimi nina amana ya mtu fulani na fulani, kwa na kukabidhi amana hizi. Mmeelewa jamani? Hili jambo la sita limekuwa na maelezo mengi sana, kwa sababu ni kipengele muhimu, ni hukumu katika ahkamu zinazofungamana na amana, kipengele muhimu sana hiki. Saba, idha kanat alwadi'atu dabbatan, itakapokuwa hiyo amana ni mnyama. Amana ni nini? Ni mnyama uliopewa kutunza. Lazima almustaudaa ilafuha, itamlazimu yule aliopewa kutunza kufanya nini? Kumlisha huyo mnyama, kumchunga. Wataghdhiyatuha, na kumpa nini? Chakula. Fa in ahmalaha, ikiwa atamzembelea huyo mnyama, kwa maana hakumpa chakula wala maji, watalafat, na huyo mnyama akafanya nini? Akafa, akapoteza maisha, dhamana hatafanya nini? Atatakiwa alipe, kwa sababu atakuwa amefanya madhambi. Anasema wayathamu bihadha alihmali lihurmatiha, atatakiwa kulipa na atapata madhambi kwa kuzembea huku kutokana na utukufu wa mnyama ambao Uislamu umempatia. Ukiwa unafuga lazima usijue tu kufuga, hata kuwapatia chakula ujue pia. Utamkuta mtu anafuga kuku, anafuga bata, anaambia hawa wanajitafutiaga wenyewe tu hawa, na wako hapa mjini wanaenda kupata wapi? Hapa mjini wanapata wapi? Mjini watu wanakula paka makoko. Sasa watapata wapi hawa? Kwa hiyo lazima wahangaike, wapatie nini? Chakula. Hukuku alhayawanat, haki za wanyama. Kwa nini huyu atapata madhambi kwa kitendo hiki? Walianna kulla kabidin ratbin fiha ajrun, kwa sababu kila kiume chenye ini bichi kuna malipo ndani yake ukikihudumia. Yule bwana mnakumbuka, aliingia peponi kwa kufanya nini? Yule mwanamke malaya aliingia peponi kwa kufanya nini? Kwa kumpa mbwa maji. Alifika wako karibia na maji, akamwona mbwa anatoa ulimi nje, na huyu mwanamke alikuwa ni malaya, sawa. Hatoa ulimi nje, anahangaika, analamba mchanga. Anasema huyu mbwa amefikia ukali wa kiu alichonacho huyu mbwa ni kama nilivyokuwa mimi, kwa sababu yeye alipata na kiu akaenda kunywa maji, wakati anatoka ndo akamwona mbwa hivi. Basi yule mwanamke akatoka akarudi kwenye kisima, akajaza maji kwenye kiatu chake, kisha akaja akamnywesha yule mbwa. Mtume swalla sallama Anawaambia masahaba, Allah akafanya nini? Akamshukuru yule mwanamke. Masahaba wakashangaa, he, kivipi? Mtume sasa ndo akawaambia maneno, fi kulli kabidin ratbin fiha ajrun, katika kila kiumbe chenye ini bichi kuna nini? Kuna malipo. Kwa paka, usimwone mtu anawalisha paka anafanya nini, ukaona ni amali ndogo, ni kubwa. Kuna malipo makubwa sana, kuna malipo makubwa. Na wapo watu mashallah wanajitahidi katika hili. Mtu utakuta labda nyumbani kwake ndege wana mazoea kuja, atawanunulia chakula, atawekea maji, atatengeneza sehemu, na wale ndege wanazoea, ni malipo. Tena ni malipo makubwa kuliko hata binadamu. Binadamu hizo ukamfanyia na kisha wakakukejeli, yule ndege hana hizo. Umeelewa? Tayib, anasema 8, almustaudau aminun. Sheria pia Uislamu unamlinda uliompa amana. Uliyempa amana ni mwaminifu, ni mwaminiwa. Yukbalu qauluhu, hivyo kauli yake yoyote inachukuliwa. Usimpe mtu amana afu ukajifanya umwamini, hilo ni kosa. Umeniletea amana yako kunitunzia hapa, nikutunzie, alafu kisha hakuna mazingira labda tatanishi ya kusema kwamba utanishakia au la, lakini ikapotea ile amana, kaharibika pasina ya mimi kuzembea wala kuiharibu mimi mwenyewe. Si mmeelewa? Nikikwambia bwana imeharibika, imepotea, ilipopotea ukiangalia si kwa uzembe wowote kutoka kwangu, wala sijaharibu. Uislamu unakwambia unatakiwa uniamini. Utakuwa ufanye nini? Uniamini. Idha daa annahu radda alwadi'ata ila sahibiha, ikiwa huyo muaminiwa atadai kwamba amana ameirejesha kwa muhusika wake, au man yaqumu maqamahu, au anayesimama nafasi ya muhusika, sawa, kauli yake inafanya nini? Inachukuliwa. Akisema bwana huyu bwana mimi nishamrudishia amana yake, au nilirejesha kwa fulani, labda ni naibu wake, ni kadha hivyo, mwakilishi wake. Wayukbalu qawluhu ma'a yaminihi, na kauli yake pia ukubaliwa pamoja na kiapo chake. Idha daa annaha talafat min ghairi taaddin wala tafritin, atakapodai kwamba amana imeharibika ama imepotea pasina ya kuipoteza yeye mwenyewe au kuzembea au kufanya nini? Kuzembea. Mmenielewa vizuri? Wa ala almustauda, pia ni wajibu kwa yule alopewa amana, alla yuakhira inda talabi sahibiha laha, kutoichelewesha pale muhusika wake atakapoitaka. Mtu kakuletea pesa yake, nitunzie, kisha akawa anaitaka ile pesa, unaanza story, unajua nitakuja kesho, sijui nimesafiri, sijui hivi, unajua sijui nauguza. Havihusiani na amana ya mtu. Kwa hiyo utakuwa ufanye nini? Umpelekee. Fa in akharaha min ghairi udhrin, ikiwa ataichelewesha pasina ya udhuru, fatalafat, kisha ikaharibika, fa innahu yadhman, atakiwa afanye nini? Alipe. Mtu kaitaka amana yake, kaitaka nini? Amana yake, na wewe hukuwa na udhuru wowote wa kumpelekea amana tokea ameitaka na ulikuwa nayo, umechelewesha wiki moja mbili, siku moja, masaa kadhaa, ikapotea, utakuwa ufanye nini? Ulipe. Mmenielewa? Kisha 9 zikatajwa aina za utunzaji wa amana ambazo ni za kisasa hivi sasa. Anasema minasuwari almuasira lilwadia, miongoni mwa aina za kisasa za amana ni alwadai'u almasrafia, ni amana za kibenki, ni amana Za kibenki, ambazo huduma za nini? Za kibenki. Wa hiya ma yaqumu bihi al-afrad, na hizi alwadai'u almasrafia ni zipi? Ni zile ambazo zinafanywa na baadhi ya watu, ama ni kitendo kinachofanywa na baadhi ya watu. Kitendo chenyewe ni nini? Min idai mabalighi naqdiya fil bunuk, kuweka ama kutunza viasi mbalimbali vya pesa katika benki. Katika nini? Katika benki. Ila ajali muhaddadin au mutlaqan, sawa sawa sawa, utunzaji wa muda maalum wanaita fixed nini? Account, kwamba unaweka miaka miwili, hata ukipata na shida gani uchukui, uruhusiwi kuchukua miaka miwili. Na ndani ya miaka miwili ukiamua pia kurenew mkataba, ile system wana renew, inajirenew tu hivyo. Na ikifika nasikia pia miaka miwili hujachukua, sawa, na hakuna taarifa yoyote, inafanya nini? Inadabu, inaendeleza. Umeelewa? Hii au uwekaji ambao hauna ukomo maalum, ni muda wote unaweza kwenda kuchukua, muda wote unaweza kwenda kuchukua. Kisha hizi pesa benki inafanya nini? Anasema wayaqumu albanku, na benki yenyewe inazichukua zile pesa, inafanya nini? Bitasarrufi fi hadhihi almabaligh, benki inasimama kuziendesha na kuzifanyia biashara hizo pesa. Wayadfa'u lisahibiha faidatan maliya thabita, kisha benki inawalipa wale wahusika wake faida itakayokuwa imezalisha katika hizo biashara ambazo zimefanyika kupitia hizo pesa zao. Umeelewa? Wa hadhihi tasiru fi maana alqard, na hii hata kama tutaiondosha, lakini inakuwa katika maana ya mkopo. Maana ya nini? Ya mkopo. Min haithu tamliku albanku liainiha, kwa namna ambavyo benki inafanya nini? Inamiliki ile pesa. Wa taalluqiha bidhimmatihi, na benki inahusika na nini? Na dhima. Wa taahudihi biraddi mithliha inda almutalaba, sawa. Na benki pia inaingia mkataba wa kurejesha mfano wa kile kiasi wakati kitakapotakwa, kitakapohitajiwa. Umeelewa? Wa hiya bihadhihi sura min arriba almuharram, na kiuhalisia ikiwa mambo yatakuwa katika namna hii ni katika riba zilizoharamishwa. Kwa watu tunawaambia akaunti ile ya kuifunga, yani unaweka utunzaji wa kufunga kwa muda maalumu ili uje upewe riba. Kuna watu wanauza manyumba, mtu anauza bei kweli kweli, unasikia ah, kauza, simuone hivyo anahangaika huyu, huyu ana fixed account, kaweka pesa bana, na bilioni 1 huyo kaifungia benki, huyo kaifungia benki. Na kuna watu ni wateja wazuri wa riba mpaka wanapewa zawadi, yaani benki inamfanyia birthday, mteja mzuri kweli kweli. Yapo au hamuoni nyie? Kuna watu benki zinawazawadia zawadi, magari, pesa, tuzo, mtu anapewa tuzo mkopaji bora. Yaani kala riba mpaka benki yenyewe inasema huyu kiboko, huyu kiboko. Yaani mtu ana mikopo 20, 30. Iyadhan billah. Kwa hiyo jamani, tujiepushe na akaunti kama hizo. Lakini sikiliza, Sheikh anasema falyahdhari almuslimuna, watahadhari Waislamu, min alwuqu'i fihi, kutumbukia katika mambo kama haya. Amma alwadai'u, ama utunzaji wa amana, ama amana ambazo allati la yataqada sahibuha alaiha faida, muhusika wake anapokwenda kuzichukua ameweka benki, lakini anapokwenda kuzichukua hakuna faida yoyote anayopewa. Sawa, hakuna faida yoyote anayopewa. Kalladhi yu'rafu al-yawm bilhisabi al-jari, kama ambayo inafahamika katika zama hizi nini wanaita nini, akaunti gani hii inaitwa isiokuwa na riba inaitwa nini? Nini? Kama mfano wanavyosema Islamic sijui nini, umeelewa? Almuhimu ina jina lake. Kiarabu wanaita alhisab aljari, sijui Kiingereza wanaita vipi. Yaani mtu alichokiweka ndio atakachokichukua. Sawa? Fala shay'a fihi, hizi hakuna madhara, hakuna tatizo lolote. Li'annahu lam ya'khudh ziyadatan ala asli mali, kwa sababu mtu hajachukua ziada kwenye asili ya nini, ya mali yake. Lakini sasa ikiwa mtu anaishi kwenye nchi ambayo mathalan ana pesa nyingi, yeye ni mfanyabiashara, na pesa hiyo hawezi kukaa nayo ndani, ni pesa nyingi, ni hatari kwake, na inamlazimu yeye kupeleka benki, na benki iliyoko ni benki ambayo ya mtindo huo, kwa maana unaweka baadaye tutakupa faida. Si umeelewa? Kama mfumo wa benki zetu hapa nyingi, ukiweka pesa ukienda kuchukua siku baada ya muda kadhaa, utakuta ile pesa imefanya nini? Imezidi. Wanakwambia ni gawio la faida. Gawio la faida ni benki inatoa gawio la nini? La faida. Anasema sasa mazingira kama haya, na wewe umelazimika, lazima upeleke pesa yako benki, unafanyaje? Kile kiasi unafanyaje kinachozidi? Unakichukua au unakiacha? Ndo anasema amma idha ulzima shakhsu biqabdi ziyada, ama mtu atakapolazimishwa kuchukua nini ile ziada ambayo ni riba, wa kana mutarran ila al-ida'i fi mithli hadhihi al-bunuk, na akawa ni mwenye kulazimishwa kuweka pesa katika mfano wa hizi benki, bihaithu yalhaquhu dararun muhaqqaqun bitarki dhalik, sawa, kwa namna ambavyo atapatwa na madhara yaliyohakikiwa kabisa. Usipofanya hivi utapata madhara haya, sawa, kwa kuacha yeye kupeleka pesa kwenye benki kama hiyo. Mfano sasa hivi kuna mabifu ya kibenki kwamba ukiwa mfanyabiashara mkubwa alafu huji kuweka kwenye benki yetu mathalan labda benki labda ya husika katika nchi husika, mimi sitaki kusema hapa kwetu, unakuwa umewekewa alama ya kiulizo, alama ya kiulizo. Kwa nini haeki kwenye benki yetu? Kwa nini anaenda kuweka kwenye benki zingine? Kwa nini kadha? Unaweza ukapata madhara ima ya kibiashara na kadha, au wakati mwingine hata kudhuriwa, hata kufanya nini, kudhuriwa, kwa sababu benki ili ijiendeshe ni pesa zenu nyie mweke, si ndio ukweli huo? Aslan yenyewe inakuwa ina mtaji wake, lakini pesa zenu nyie ndio mzunguko wa nini, wa benki. Sasa ikiwa mtu atalazimika kuweka pesa kwenye benki kwa namna ambavyo hakikika, ikiwa hatoweka pesa kwenye benki yenye mfumo huo, sheria inasema aweke, kisha hiyo ziada ambayo ni riba, fa innahu yakbidu hadhihi ziyada, asiache pia aichukue, asiache pia afanye nini? Aichukue. Wayunfiquha fi masalihi almuslimina al'amma, na hiyo riba atakayoichukua aitoe kwenye maslahi ya Waislamu Kiujumla. Sawa, kama ataenda kuchimba kisima, ataenda kujenga barabara, ataenda kufanya nini, lakini asitarajie thawabu. Asitarajie nini? Thawabu. Kwa sababu wapo wanawachuoni wanaosema mkiziacha zile riba ndo zinazokuja kutumika kuwaumiza nyie pia. Si mmenielewa? Angalia mataifa ya Kiislamu yanaweka pesa nyingi sana nje. Nchi gani ile benki ya dunia nini? Uswizi, eh? Umeelewa? Ile nchi ni tajiri kweli kweli. Zamani watu walikuwa wanaziacha zile riba hawazichukui, lakini zile riba ndo zinatumika pia kuadhibu Uislamu wakati mwingine duniani. Si mmeelewa? Kwa sababu ni pesa isona mwenyewe, kwa inaweza ikatumika popote. Mpo? Mmeelewa kipengele hiki? Almas'alatu rabi'a fil itlafat, masala ya nne na ya mwisho katika itlafat. Alitlafat, wanasi tumezoea itilafu, sio? Itilafu maana yake nini? Kwamba kuharibika. Fanya nini? Kuharibika. Yahrumu al-i'tida'u ala amwali nnas, ni haramu kuzifanyia uadui mali za watu. Mali za nini? Kuzichupia mipaka mali za nani? Za watu. Wa akhdhuha bighairi haqqi, na kuzichukua pasina ya haki. Wa man i'tada ala mali ghairihi fa atlafa, na yoyote atakayeichupia mipaka mali ya ndugu yake mwingine kisha akaiharibu. Wa kana hadha almalu muhtaraman, na hii mali ikawa ni katika mali zilizoheshimiwa, kwa maana si mali za haramu. Kwa mfano, mtu akiharibu msalaba wa mtu, ukiharibu chupa ya bia, ukiharibu mdundiko, gitaa lile la mziki, ngoma, si mmeelewa? Kwa hapa mali tunayokusudia ni ile mali ambayo ni muhtaram. Fa innahu yajibu alayhi dhaman, mtu huyo itamwajibikia kuilipa. Wakadhalika man tasababa fi itlafi mali ghairihi, pia vile vile yoyote atakayesababisha kuharibika mali ya mwenzake, bihalli qaidin, sawa sawa sawa, kama vile kufungua kifungo. Kwa mfano, mnyama labda kafungwa sehemu, wewe ukaenda ukamfungua, hujamfukuza lakini ukafungua kamba, kufungua kamba. Au mtu amekukabidhi kadi yake ya benki na amekupa namba ya siri, wewe ukaitangaza ile namba ya siri, si umeelewa? Ikapelekea kufanya nini? Kupotea mali ya mtu. Sheria inasemaje? Au bifathi babin, au mtu kafungua mlango, najua hili hapa sehemu huyu bwana anafuga kuku na mimi kanikabidhi hapa nimwangalizie, nimtunzie hii amana yake. Then wewe ukafungua mlango na ukauacha mlango wazi, kuku wote wakafanya wakatoka zao, kama ni mbuzi wote wakatoka zao, baadhi wakapotea. Wakati huo utatakiwa ufanye nini? Ulipe, kwa sababu wewe umesababisha kufanya nini? Hivyo hivyo mtu kakukabidhi ni duka lake, wewe ukaacha mlango wazi kaondoka zako, mtu kaingia kafanya nini? Kaiba kwa uzembe ulioufanya. Wakati huo utakuwa ufanya nini? Wa idha kana lahu mawashin, wa idha kana lahu mawashin. Sikiliza hapa, kuna mizozo hii ya wafugaji na wakulima isoisha miaka mingi tunaisikia. Sasa sikiliza Uislamu unavyosema. Wa idha kana lahu mawashi, mtu atakapokuwa na wanyama, wajaba alaihi hifdhuha fil layl, ni wajibu wake kuwachunga hao wanyama usiku, kuhakikisha wamefanya nini? Amewafunga, amewafungia huo usiku. Min ifsadi zuru'i nnas, kutokana na kuharibu mazao ya watu, au ifsadi anfusihim, au wao wenyewe kufanya nini?
Kujiumiza, kwa sababu mbuzi ana kila usiku anaweza akala chochote, anaweza akala chochote, akala mpira, akala mfuko, akafanya nini, ambao ni vitu ambavyo vina madhara na wao, umeelewa? Akala mdudu. Fa in ahmalaha wa hasala alfasadu dhaman, ikiwa atazembea na akapatikana maharibifu, basi atatakiwa kufanya nini? Kulipa. Mfugaji yule muhusika, mmiliki wa hao wanyama atakuwa kulipa. Lianna nabiya sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu Mtume sala na salamu ziwe juu yake, qadha, alihukumu, anna ala ahli al-amwali hifdhuha bin-nahar. Alihukumu nini? Kwamba wale wanaomiliki mali basi ni juu yao kuzichunga mali zao wakati gani? Mchana. Wa ahli almawashi hifdhuha billayl, na wafugaji kuwachunga wanyama wao wakati gani? Siku. Hivi nikuulize tukiakili, mtu akija na kulalamikia, kuku wako bwana akaja kudokoa chakula changu usiku na mchana, kuku wako bwana kaja kudokoa chakula changu mchana, ipi wao ina maumivu zaidi? Usiku, kwa sababu usiku ni haki yako kumfungia we kuku, lakini mchana mtu anaweza akasema ah, huenda labda huyu kuku kafanya nini kwa bahati mbaya, si mmenielewa? Mbuzi wako kaja kula mahindi yangu usiku na mchana, vitu viwili tofauti. Wama afsadat billaili fa innahu madmunun alayhim, na kile kitakachoharibiwa na wanyama usiku hiko watatakiwa walipe wamiliki wa hawa wanyama. Lianna amwala almuslimina wa arwahahum muhtarama, kwa sababu mali za Waislamu na roho zao ni zenye kuheshimiwa. Fayahrumu at-taaddi alaiha, ni haramu mtu kuzitupia mipaka mali na roho. Fi ifsadiha au halakiha, katika kuziharibu au kuziangamiza. Hatutakiwi kuharibu mali wala kuangamiza nini mali. Kisha wasailu min al-insan au al-hayawan, kuna mazingira yanajitokeza kwamba mtu anaweza kuwa ni mwenda wazimu au mbwa ama mnyama akaehuka, mnyama akafanya nini? Akaehuka. Sasa tokezea watu wanaishi na punda, punda akabadilika akawa kama mnyama mkali, si inatokezea? Au mjawahi kuona punda huyo agusiki, yani anaweza akakuua, eh? Sasa ikitokezea hivyo, ama binadamu na yeye akachanganyikiwa akawa kila anayekutana naye anamaliza, eh? Si hapo haya. Sasa wasailu min al-insani au al-hayawan, na binadamu yoyote atakayepandwa na kichaa kwa mfano, ama mnyama akapatwa na nini na kichaa, akawa ni mwenye kuwafanyia uadui watu. Sasa je, huyu mnyama anamilikiwa na mtu fulani? Je, nimemuona kabisa mimi huyu punda huyu akija hapa, ima mimi nife apone yeye au yeye afe nimpone mimi. Umeelewa? Inakuwaje? Na ni wa watu. Je, mimi nikimuua tatakiwa nimlipe? Ndio swali la msingi. Ndio anasema idha lam yandafi illa bilqatl, ikiwa hatozuilika isipokuwa kwa kuuliwa. Fakatalahu, mtu akafanya nini? Na hapa nitatoa mfano jambazi. Jambazi ni sawasawa na kichaa. Ina maana ukimwacha atakuua wewe, ataondoka na mali yako, au wewe umuue yeye. Kwa hiyo uchague moja, umuonee huruma yeye akumalize na mali yako abebe, au umuai. Si mmeelewa vizuri? Umemwona mtu kaja kabisa na silaha na wewe unayo silaha, mpo? Sasa sikiliza, Ikiwa huyo mnyama au binadamu ambao ni dhalimu kaja kibaka, unajua kabisa huyu kibaka hapa, ili niokoke ni kumua, kwa sababu nishajaribu mbinu zote haiwezekani, kisha ukamua yule kibaka. Lakini mimi sisemei kwenye nini, kwenye sheria za nchi zetu, mimi sijui kwenye nchi yetu ni vipi, sisi tunazungumza kwa mujibu wa Uislamu. Umeelewa vizuri? Fala dhamana alayhi, hakuna dhamana, hakuna nini? Hakuna dhamana. Li'annahu qatalahu difa'an an nafsi, kwa sababu mtu atakuwa amemuua kwa ajili ya kujifanya nini? Ya kujizuia yeye uhai wake. Liqaulihi sallallahu alayhi wasallam, kutokana na kauli yake Mtume aliposema, man urida maluhu bighairi haqqin, yoyote ambaye atakayetakwa mali yake pasina ya haki, yani mtu akaja akataka kupora mali yake pasina ya nini? Ya haki. Fakatala, akapigana naye, fakatala, akamuua, fakutila fahuwa shahidun, yeye ni nani? Ni shahidi. Kwa maana mtu akija akataka kukupora mali yako ukapigana naye, bahati mbaya sawa, au kama ni shahidi. Katika hadithi nyingine Mtume anasema wewe ukimuua yeye motoni. Yeye wapi? Yeye motoni. Si mmeelewa? Tunajifunza nini hapa? Hakuna dhamana kwa mtu ambaye mmepambana, kwa maana ima ni wewe au yeye. Mtaona uadilifu wa dini yetu ya Kiislamu. Kisha anasema angalizo jingine, haya ni mambo ya kumalizia. Waman atlafa ma harrama Allah, na atakaye haribu kitu katika vile alivyoviharamisha Allah, kaalati lahwi, kama vile vyombo vya mziki. Sawa, mtu kaeka gita lake hapo, kafanya nini? Likaharibika kwa mfano. Umeelewa? Chombo chochote cha kipuuzi puuzi. Wasalibi, na msalaba kwa mfano, wa awani alkhamr, na vyombo vya pombe, wa kutubi dalalati wa kutubi dalali wal bid'a, na vitabu vya upotevu kama vitabu vya uchawi. Sawa, umeharibu kitabu cha uchawi cha mtu, akwambia shekhe bwana, da, yani umeharibu, yani hiki kitabu sijui kama nitakipata tena, inabidi unilipe bwana. Umeelewa? Wal bid'a, na vitabu vya uzushi, wa ashritati, na kanda CD hizi, sawa, ama kanda zile zamani, ama flash au memory card, wa majallati almajul, sawa, na magazeti, magazeti ya udaku, Umeelewa? Tena umepatia kabisa. Magazeti ambayo yanaandika vitu vya kipuuzi, ima ni kushajisha kwenye zinaa, umbea na vitu kama hivyo. Wal khalaa, lakini pia magazeti ambayo yanafanya nini? Yanaandika habari ama yanaeneza tabia mbaya, sawa, kama vile kuwahamasisha watu kuzama katika starehe, sawa, na uovu. Mtu kanunua gazeti lake, yapo magazeti mnayajua nyie, kanunua gazeti lake, kaja wewe umejua lipo lipo tu kaliwashia moto, akaa bwana vipi bwana, au jalada lake kaja nalo. Fa innahu la dhamana alayhi, vitu hivi havina dhamana. Lakini jamani, kwa mujibu wa Uislamu, na sio ili mradi tu umeharibu pasina ya amri ya kiongozi, lazima iwepo amri ya nani? Ya kiongozi. Na anasema lakini la yakunu litlafu ala itlaqi, haiwi kuharibu tu ili mradi kiholela tu, bal la budda min takyidihi bi amri alhakim, bali hapana budi kutia ukomo, lazima iwepo amri ya kiongozi ama mahakama. Wa tahta raqabati, na chini ya nini? Ya usimamizi wake. Dhamana lilmaslaha, hivyo ni hali ya kulinda na kuchunga maslahi. Wa daf'a lilmafsada, Na kukinga maharibifu ambayo yanaweza kutokezea, wa dar'an lilfitan, lakini pia kuzuia pia fitna. Hivi unaonaje leo itoke tangazo kwamba baa yoyote vunja, baa yoyote vunja, alafu mahakama zisimamie zenyewe, wala zisiweke watu maalumu wa kuvunja? Patatosha hapa mtaani, eh? Amani itavurugika, kwa sababu kuna watu wataenda kuvunja, sio kwamba wanaichukia ile baa, wanaenda kuvunja, wengine apate tu chupa ile ya bia na yanywe, mwingine anakwenda pale ili aibe, eh? Mwingine akaibe ile mishikaki akafanya nini. Kwa kila mtu ataenda kwa nini? Kwa nia yake. Lakini mahakama ikiweka utaratibu, jambo linaweza likapita kama vile hakuna jambo. Si mmeelewa? Haya ndio yaliokuwa yanafungamana na mlango wa alwadia.